Bana, hilo ndo soka la bongo. Bana, Sombadi hapa, naitwa Sombadi, watu wengi wanapenda kuniita Zeo Bongo. Katika michezo leo bwana, tunazungumzia vitu vingi sana, na kama unavyojua ndani ya wiki hii kuna vitu vingi vimetokea vya michezo viliokuwepo vizuri na visivyokuwa vizuri, vya kusikitisha na vile ambavyo vya kuhuzunisha. Kubwa zaidi, klabu ya Simba pamoja na uongozi imemsimamisha kazi kocha mkuu huyu ambaye alikuwa ni kocha mkuu na nafasi yake kushikiliwa na aliyekuwa kocha msaidizi. Sasa bwana, hebu tuweze kuzungumza hapa kwa namna moja au nyingine, ukiwa wewe kama mwanamichezo, mpenda soka, mpenda maendeleo ya mpira. Kuna vitu ambavyo hususan mimi Sombadi vinakuwa vinanichanganya. Kwa hiyo unataka kuniambia timu zote duniani ndo zilivyo hivi kama zilivyo timu zetu za Tanzania? Kwa sababu timu za mpira bwana, kukutwa na upepo mbaya ni kitu cha kawaida. Kama mtakumbuka, hili jambo linakuwa sio geni sana. Kuna msimu fulani hivi kama tunakumbuka vizuri, Simba ilitolewa katika mechi moja tu ya nyumbani ilivyocheza basi ikawa ndo mwisho wake umeishia hapo. Lakini msimu uliofuata Simba ikajitahidi mpaka ikaingia robo fainali katika ligi hiyo hiyo. Sasa msimu huu nao imekuwa tofauti kidogo. Simba ilitakiwa ishinde mechi zote mbili au kama vile ilivyoshinda ile mechi moja na yuko ingekuwa imetoa sare, basi Simba ingekuwa imeenda katika hatua za makundi. Sasa limetokea hilo la kutokea. Nini sababu wewe mwanasoka unavyofikiria? Ni kweli makocha wetu ambao tunawachukua hawana vigezo, wachezaji au ukomavu ule wa mpira au uongozi, benchi la ufundi ni nini? Kwa sababu ukizingatia leo hii Simba imefanya tukio ambalo limewasikitisha wengi na limewafurahisha wengi, na maana imekuwa nusu kwa nusu, kwa sababu kutimuliwa kocha, ametimuliwa kocha wa viungo, ametimuliwa kocha wa magolikipa. Kwa maana hivi vitu inakuwaje? Kwa hiyo ilitakiwa kwamba mfano kama Simba ishinde tu, ishinde tu, ishinde tu, ishinde tu, na maana isifungwe hata siku moja. Hivi vitu vinawezekana? Ni kweli jamani? Mbona Man U imeweza kufungwa bao 5? Alafu nahisi ilikuwa ni siku moja Simba inafungwa 3, Man U huko inapigwa 5. Alafu vile vile kuna timu imepigwa 7 na Chelsea. Umeona? Mbona tunakuwa kama vile hatuna ustahimilivu? Alafu naye ukitizama Mo baada ile Simba kufungwa anaongea kwamba kwa kuwa nimekuwa nimetoka, lakini kama ningekuwepo ni bado nipo katika uwenyekiti wa Simba ningejaribu kufanya maamuzi, ila sio mbaya, najaribu kutoa ushauri tu. Haya mambo hayakubaliki. Uongozi uliokuwepo uweze kuchukua hatua stahiki kwa watu wote waliohusika kufanya matokeo. Kuna kitu basi hapo kuwa atakuwa amekiona au anakijua. Kuna kitu ambao kipo nje ya anasema nyuma ya panzia. Hivi vitu vinasikitisha sana. Yaani vinasikitisha sana sana sana. Haikubaliki, haiwezekani. Klabu ya Simba, Mohamed Dewji anasema mamlaka ya kuchukua hatua yoyote ndani ya klabu hiyo kwa kuwa alishajiuzulu. Anasema alikuwa hana mamlaka yoyote. Mwenyekiti bodi, huku akishauri mwenyekiti wa sasa kuchukua hatua kwa haraka zaidi. Hali ya huku kuna timu watu zimefungana 2-2. Unajua kuna kitu kimoja inatakiwa tuwe makini navyo sana, hususan sisi wanasoka.
Kuna message moja alituma bwa mdogo huyu Luis Miquissone. Alisema, don't mind what they say about it, it is only you, how can you change this life? This, anasema destiny, desire, anasema yeah. Alisema kwamba usijali kwamba watu wanasema nini. Umeona? Usijali watu wanasema nini. Kikubwa wewe angalia ni kiasi gani unafanya mabadiliko katika kile kitu ambacho unakiamini na unakipenda au kile kitu ambacho unakifanya. Tumzungumzie Didi Gomes. Tangu waingie Simba amecheza mechi zisizopungua 37, yani 37. Katika mechi 37 hizo ameshinda mechi 27, amedraw mechi 5, kupoteza ni mechi 5. Kwa hiyo ina maana tufanye mechi 10 katika 37, mechi 10 zimepotea, 27 bado ana asilimia kubwa. Vile vile ni kocha ambaye ni ndo kocha bora aliyochukua tuzo ya kocha bora. Leo hii I say Watanzania inabidi huyu pepo ambaye aliyotushika inatakiwa tuwe naye makini sana. Tatizo la wabongo, mpira wetu wa bongo unachezwa sana kwenye mitandao. Yaani mpira wa bongo unachezwa sana katika mitandao, na hii itatukosti na itatuchukua muda sana. Leo hii mnamsifia, leo naona kuna mchezaji anasifiwa sana. Aucho beki ipo vizuri, lakini atajambisha tu siku moja, kiko wapi, kiko wapi, kiko wapi? Kwa hiyo ina maana tunakuwa hatueleweki. Yaani hatueleweki kabisa yani. Wakati mpira Simba unacheza vizuri, watu wanasifia Gomes ni nani ametufikisha robo finali. Kajambisha timu moja, yani mechi moja imejambishwa, sijui mechi tufanye mechi 3 au 4 zimejambishwa, tayari mambo yameshakuwa hivi. Jamani, mimi naitwa Somba D, nilikuwa najaribu kutoa mawazo yangu tu, ni kitu ambacho.